Je, unaelewa nini kuhusu hasira? Ama umewahi kusikia kuhusu sheria tatu za kudhibiti hasira? Wacha nikwambie kitu. Wangwana wanasema hasira ni adhabu tunazojipa sisi wenyewe kwa makosa ya watu wengine. Lakini mimi nakwambia hasira ni mrejesho wa kihisia tunaokumbana nao mara baada ya kukosa yale ambayo tumeyatarajia kwenye maisha yetu. Sasa leo nitaenda kukufundisha sheria tatu za kudhibiti hasira, lakini pia njia ambazo zitakusaidia wewe kufanyaje kuepukana na hali ya hasira. Sheria ya kwanza ya hasira ni kuhakikisha unaelezea hasira zako. Unapokasirishwa na jambo fulani, usibane ile hisia zako, zile hisia zako usizizuie. Hakikisha unaelezea hisia zako. Na sheria ya pili ni kutawanya hasira zako. Unapokuwa katika hali ya hasira, hakikisha unatafuta jambo ambalo litakusaidia kufanya mbadala wa zile hasira ambazo unafanyaje unakuwa unapitia kwa wakati huo. Na sheria ya tatu ni kuhakikisha unashuka chini, tunasema calm down. Unapokuwa katika hali ya hasira, mara baada ya kuwa umemaliza kuelezea zile hisia zako, lakini pia umefanikiwa kusambaza au kutawanya zile hisia zako, sheria ya tatu ni kuhakikisha unashuka chini, unashuka katika hali ya utulivu. Hii itakupa nafasi ya wewe sasa kuangalia ni namna gani unaweza kukabiliana na hasira zako. Sasa mara baada ya kuona hizo sheria tatu, wacha tukaone njia ambazo zinaweza ikakusaidia wewe kukabiliana na hali ya hasira. Njia ya kwanza ambayo inaweza ikakusaidia wewe kukabiliana na hali ya hasira ni kuhakikisha unatambua hasira zako. Unasema recognize your anger. Unapokuwa katika hali ya hasira, hakikisha unakuwa kwenye ile hali ya ufahamu, ile hali ya utambuzi. Jitambue kwamba tayari upo kwenye hali ya hasira. Unapojitambua kwamba upo katika hali ya hasira, hii itakusaidia wewe kutokufanya maamuzi magumu kwenye nini katika hali hiyo. Ukishatambua kwamba upo katika hali ya hasira na dalili za wewe kuwepo kwenye hali ya hasira tayari umeshaziona, hatua ya pili au njia ya pili ambayo inaweza ikakusaidia wewe sasa kukabiliana na hiyo hasira zako ni kuhakikisha unatoweka kwenye hilo eneo ambalo limekusababisha wewe uwepo kwenye nini, kwenye hiyo hali ya hasira. Kama kuna mtu pengine mnajibishana au kuna mtu amekukwaza na upo kwenye hayo mazingira, hakikisha unatoweka kwenye hayo mazingira ili sasa yakupe nafasi wewe ya kuondokana na nini, na zile hisia za hasira. Kwa hiyo ni hatua ya pili au njia ya pili ambayo inaweza kafanyaje ikakusaidia wewe kukabiliana na hali ya hasira. Njia ya tatu ambayo inaweza ikakusaidia wewe kukabiliana na hali ya hasira ni kutambua vyanzo vya hasira yako. Umeshakuwa katika hali ya hasira, umeshatoweka kwenye lile eneo ambalo sasa limekufanya wewe na hali ya hasira. Chunguza hiyo hasira yako imetokana na nini. Pengine ulikuwa unarushiana maneno na mtu. Ukishajua vyanzo vya hiyo hasira yako, maana yake itakuweka kwenye nafasi ya wewe kutokufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Ukishachunguza chanzo cha hasira yako, hatua inayofuata au njia ambayo inafuata sasa ambayo inaweza kusaidia wewe kuondokana na hali ya hasira ni kuhakikisha unajifanyia tathmini. Fanya tathmini za hiyo hasira yako. Jiulize, je, katika hiyo hali ya hasira kuna haja ya wewe kureact pasipokuwa na ulazima? Ukiona kwamba hakuna ulazima wa wewe kureact au kufanya vurugu zisizokuwa na maana, basi unafanyaje? Unajishusha na unajiondoa kwenye nini? Kwenye hizo hisia za hasira. Ukishahakikisha umefanya tathmini za hiyo hasira yako, hatua inayofuata hakikisha unafanya maamuzi sahihi. Umeshajua kabisa kwamba upo kwenye hali ya hasira na huna haja ya wewe kureact au kufanya vurugu ya aina yoyote, basi nenda angalia ni maamuzi gani sahihi au njia gani sahihi ambazo unaweza ukazichukua ili wewe kufanyaje kuondokana na nini? Kuondokana na hiyo mazingira ya hasira. Unaweza ukachagua kupuuza. Mtu amekukwaza, umeshajiuliza maswali, huyu mtu amenikwaza, kuna namna, kuna haja yote mimi kumjibu au kuna haja yote mimi kumrudishia kwa maneno? Basi unaamua kumpuuza. Kama sio kupuuza, unaweza ukaamua ukatoweka kwenye nini, kwenye hilo eneo ambalo pengine limekufanya wewe ufanyaje, uingiwe na nini, na hiyo hali ya hasira. Kwa hiyo ni njia nyingine ambayo inaweza kusaidia kufanyaje, kukabiliana na hali ya hasira. Lakini pia kwa kuongezea, unaweza ukaamua kutafuta zile njia ambazo zitafanyaje, zitakuondoa wewe kwenye hali ya nini, kwenye hali ya hasira. Unaweza ukaamua kufanya mazoezi ya pumzi, ukavuta pumzi ndani, ukaachia pumzi mara moja, mbili, tatu mpaka nne. Ukishafikiza hizo hatua, basi utakuwa umepata unafuu wa kihisia na tayari ile hasira yako itakuwa tayari kufanyaje, kuondoka. Njia ya mwisho ambayo inaweza ikakusaidia wewe kuepuka au kukabiliana na hali ya hasira ni kujifunza kwenye uzoefu uliopita. Jiulize, kipindi cha nyuma ulikuwa ukikumbwa na hali ya hasira, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unatumia njia gani za wewe kushusha nini hiyo hali yako ya hasira? Au pengine unaweza ukauliza kwamba wenzako ambao pengine umewahi kuwaona kwenye maisha yako, wao wanatumiaga njia gani za wao kujiondoa kwenye hali ya hasira? Unapojifunza kupitia uzoefu ambao tayari umewahi kukumbana nao kwenye maisha yako, pia inakusaidia we kuongeza ujuzi wa namna gani ya kupambana na nini, na hali ya hasira. Na kukumbusha tu, hasira ni adhabu ambazo tunajipa sisi wenyewe kwa makosa ya watu wengine. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kinaweza kukusaidia wewe kukabiliana na hiyo hali ya hasira ni kuchagua njia iliyo sahihi, ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi ili wewe usifanyaje, usiendeleze hiyo hali ya hasira au ukaondokana na hiyo hali ya hasira. Mimi naitwa Steven Matongo, ni mwanasaikolojia na asante kwa kunisikiliza.